TV na bado tupo katika uwanja wa Azam Complex ambapo leo Young African ana kibarua kizito mbele ya Mashujaa, Mashujaa ambayo ilitoka sare, no, ilifungwa bao 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Tumekutana na William pamoja shabiki wa Simba pamoja na Shetani Yanga. Shetani na William, nyinyi marafiki kweli kweli. Na William mwenzako anapotoa ahadi unakuaga naye. Hivi mwenyewe pia uofi?
Mimi sihofii kwa sababu unajua anapotoa ahadi na anaihusisha serikali na maana ahadi itimie. Kwa hiyo mimi hapa zile ahadi zingine alikuwa anakimbia, alikuwa anaenda kujificha. Nimemtafuta leo, kwa hiyo leo niko naye kwenye mechi, nitatoka naye, naenda kukaa naye mpaka mechi ya kesho ili kusudi tutimize ahadi, kwa sababu ni kitu ambacho amejihusisha na serikali, ili kusudi iwe fundisho la watu wengine wote ambao wanaidharau Simba na kuweka ahadi, kwa sababu klipu inatembea, watu wanaonyesha kwenye mitandao.
Kwa
Kwa hiyo nadhani kesho baada ya mechi ya Azam ndo tunaenda kutimiza ile ahadi yetu, maana jana nilimtafuta kwa sababu ni kitu ambacho serikali naye amehusisha na kitu kimeonekana mtandaoni.
ya kumkatakata mapanga.
Kwa hiyo kesho tunaenda sisi kutimiza ahadi yetu na kichwa chake tunaenda kukiweka kwenye nyumba mpya ya Mwijaku kama alivyoahidi.
Shetani Yanga, ulitoa ahadi kwamba Simba akimfunga Mashujaa wakatakate mapanga. Kwanza unaikumbuka vizuri?
Ni kweli nimetoa ahadi lakini unajua Simba kuna vitu sio wanafanya fanyeje. Simba lakini nataka niongee ukweli.
Ili wewe uaibike.
Siku zote mtu anaopata 5,000 5,000 kwa siku, kuna siku atapata bahati tu atapata 50,000. Kwa kifupi Simba jana kafunga goli 4 ndio kama ni kabahati, lakini kiwango chake ni cha chini. So Simba ni ndogo sana. Akapambana kweli na Simba alichokifanya jana kamkamata namba 6. Alipomkamata namba 6 juzi ndo akafunga goli ngapi? 4. Lakini Simba sio kikosi, ni bado mbaya sana. Nataka niongee ukweli ni kwamba wana Simba kesho wana kibarua na Azam. Kwa kifupi Simba ilivyo mbovu, imeona hii mechi ilikuwa inabidi ichezwe mwezi wa kwanza wa 9 hapa, wakaisogeza kwa ajili ya uoga kwamba Azam kuna dude, kuna mtoto wa nani hapa Feitoto. Wakaangalia tutabomolewa, wakaisogeza. Sasa kwa nini Simba simuombe Azam hapa kwake? Kaona nikimuomba kwake hapa atanikata mapa. Kwa hiyo kampeleka Mwanza. Sasa Simba hawezi kumfunga nani? Hawezi hata siku moja. Labda mpaka Maizumu afikishe miaka 90 ndio Simba atamfunga Azam.
Nani? Maizumo huyu?
Maizumu ndio akifikisha miaka 90.
Mtoto wa Mzumo.
Simba yani Simba mbovu mbovu. Simba akimfunga nani Azam kesho, wachukue macho wanitoe kabisa, yani niwe kipofu.
Kesho.
Na serikali isingilie.
Wafanyaje?
Wachukue yani spoko wanitoe macho. Na serikali isingilie. Hana uwezo huo.
Wakiingilia.
Serikali inajua, serikali kwani sinajua kabisa nimefanya mwenyewe. Na mimi nijikate panga alafu serikali nifunge.
Maana umeshakula kiapo.
Mbona mtu kinywa sumu serikali inakufunga sababu umetaka kujiua.
Mimi nimeshasema nina uhakika Simba kesho ana suruhu, ana ubavu, Simba ni mbovu, haina chochote. Kwanza mimi leo Mungu akisema unataka nini, nitasema Mwenyezi Mungu, naomba tashabiki wa Simba wote wawe mbilikimu. Wote wasiwepo kabisa.
Hadi huyu hadi mulika hadi una awe mbilikimo huyu ndugu yako.
Sasa wewe adui muombe njaa. Yaani ingekuwa kuna dua dua Mungu anasema Bwana omba dua tano. Ya kwanza Mungu naomba Simba washabiki wa Simba wote wawe mbilikimu. Dua ya pili, naomba Mo afilisike kabisa awe kama Saida Karoli. Dua ya tatu, nitasema Mwenyezi Mungu naomba sui nini? Yaani nitaomba mabaya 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 mabaya. Simba kwanza hii nguo nyekundu hii hapa kwanza huu mnyama huyo wa polini wanamwaibisha, linyama likubwa wakuja kujiita Simba. Naomba Simba ibadilishwe jina iitwe Durisaxi. Simba yeye ya kawaida tu.
Ona Shetani, ahadi yako ya leo kama Yanga, kwanza leo mnashinda kwa Mashujaa.
Mimi Mashujaa nambomoa goli 2.
Ahadi yako kama mjamfunga.
Ahadi yangu mimi sipomfunga Mashujaa hapa, wanipeleke pale kwenye gorofa la nani Bongo Plaza, wanidondoshe chini washabiki wa Simba.
Ubongo?
Na serikali isingilie nisipompiga Mashujaa goli 2. Hivyo unanijua ni nani? Leo Aziz Ki yupo. Kikosi huyu striker aliyosajiliwa, limguu moja lile la striker.
Lakini hajafunga mpaka leo.
Tulia, alikuwa mechi yake ya kwanza alikuwa anasoma mchezo. Limguu moja lile aliyosajiliwa lile ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Ndio maana nawaambieni itafikia hatua mpaka sisi washabiki wa Simba, wani wa Yanga sisi.
Shabiki wa Simba.
Subiri, sisi washabiki wa Yanga sisi wazee tuingie uwanjani tutawafunga wakina nani hawa, wakina Switch nani. Sio naongelea Simba. Simba imeshafeli, ishatoka kwenye ramani na klabu bingwa haingii robo, labda sio mimi.
Asa naniliu Shetani, wewe unatamba kweli kweli na wili waga anakutetea usikute mpaka ukatwe mapanga hayo au mpaka unakuwa hivyo. Umuone Chama kule wewe, umuone Jobe wewe, hauwaoni wale mastrika ambao wamesajiliwa wapya wana moto kweli kweli.
Tulia, siku zote mtu mbaya akivaa nguo lazima apendeze, akienda chumbani kwake akatoa nguo na kuwa mbaya vile vile.
Ndio.
Simba inapambwa na jina la zamani kwamba Simba ilikuwa Simba kweli kipindi cha Uchebe. Lakini wewe unaongelea Simba sasa hivi ya wazee, hataki kuachia wazee wazee.
Sasa Simba ya Bibi Ndude ina miaka mingapi? Ina miaka kwanza 40 kupanda. Ina miaka mingapi? Angalia kikosi cha Simba cha Yanga, vitoto vidogo miaka 15, 14. Angalia Aziz Ki, angalia siku zote mipira ile ende salama, inabidi viongozi wawe na akili timamu, wawe sawa.
Umogopi Benchika wewe?
Sasa Benchika mzee huyu urange shamharibu. Benchika kaja hata aoni. Benchika huyu ni Benchika gani? Huyu ni kocha. Mlogoro wenyewe hamtaki.
Mlogoro gani?
Morogoro Mtibwa nani Morogoro Mtibwa hawamtaki. Benchika naye ni kocha huyu. Benchika na nini? Onana anatembea kama tomboi. Simba inafungwa na Simba ichukui ubingwa. Simba mpaka hajachukua ubingwa humu. Labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi, ndugu mwandishi wa habari.
William, umemsikia mbwembwe za shetani na mimi nafikia kindakindaki. Lakini wewe Yanga Afrika leo zile Mashujaa unaiona wapi?
Leo Mashujaa wanakuja kuleta kitu cha tofauti. Ni mtu ambaye ametoka nani Uvinza Kigoma, wale nawaita wachimba chumvi. Kwa hiyo wanakuja leo kuwazidishia chumvi. Unajua chumvi kuna muda inafaa kwenye mboga, lakini ikizidi inakuwa ni shida. Kwa hiyo unaona kabisa timu inakuja kuwazidishia Yanga chumvi kwenye mboga. Yanga wanashindwa kuja kuila mboga ambayo yenye chumvi nyingi. Mpira utakuwa ni karibia asilimia 50 kwa 50, lakini mimi siwaoni Yanga. Unajua Yanga sasa hivi naita ni timu ambayo ipo kwenye anguko lao, ndio inaenda kwenye anguko lao. Unajua Yanga ilishatengeneza level kubwa mwanzo, lakini sasa hivi inarudi Naam.
Miaka hii miwili
Sasa hivi inarudi sasa kwenye lile anguko lake, inarudi ile Yanga ambayo tunaijua. Ukiangalia Yanga ilikuwa inacheza vizuri, ni timu ambayo ilikuwa inavutia sana kiwanjani, lakini sasa hivi naona anguko. Unajua Yanga ilikuwa ina mwendelezo mzuri sana, imeshinda goli 5 karibia mechi 4 kama sikosei, na mimi pia nikiwa muhanga wa magoli 5, lakini sasa hivi Yanga ambayo tunaiona inacheza ndio Yanga yenyewe. Hivyo afikiria timu imetoka kwenye kufunga goli 5 inaenda kwenye 1. Ina maana ikitoka kwenye kufunga
Lakini ndio mpira ulivyo.
moja inaenda kwenye 0, ina maana ni anguko. Unatakiwa utengeneze level kubwa kama ya Simba. Simba ameshatengeneza level ya kuwa kama mnara. Ina maana Simba hata kama akiruzi anakuwa usawa wa mlingoti, hashuki kuwa mfupi kama ng'ombe wa supu. Kwa ameshatengeneza level kubwa.
Au kama anavyosema ndugu yako.
Ya hawezi kuwa mbilikimo kama alivyosema hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Simba amerudi, tunasema gari limewaka. Kwa hiyo kazi ya Benchika na timu, yani kazi ya clutch na brake, sisi kama mashabiki tutafanya kazi ya x-ray kwa kupiga piga kelele. Simba umeiona juzi Benchika, sisi mpaka mashabiki wa Simba anatuchanganya na anatutia mashaka mno. Tunajiuliza kwamba leo nani mwaka huu nani atakuwa mchezaji bora. Kwanza Benchika hapa mpaka ambapo leo naongea mimi kipa namba 1 wa Simba simjui. Benchika leo anakupa mechi wewe ucheze, kesho kutwa ucheze, kesho kutwa unaweza kumuona hata Onana na daka. Benchika ndio kocha mwenye falsafa nyingi zaidi.
Yaani Onana kavaa gloves akadaka.
Hata ngoma anadaka. Benchika na falsafa nyingi. Yaani mpaka sio na Simba anatuchanganya. Mechi ya juzi dhidi ya Tabora imeanza na mfumo, ameanza na mfumo wa 4 2 3 1, lakini mechi inapokuja kuisha umeona kabisa kuna washambuliaji 8, mabeki wawili. Kwa hiyo Benchika na mifumo mingi. Nadhani uliona hata dhidi ya Wydad Casablanca alichezesha mabeki 9. Yaani ndio mfumo ambao mimi tangu nizaliwe na kujua mpira sijawahi kuona.
Hata mwenyewe ndo siku ya kwanza.
Sijawahi kabisa kuona. Kwa hiyo Benchika ana falsafa nyingi sana.
Ndugu mwandishi wa habari.
Mimi naiona Simba inaenda kuna nchi hadi. Simba anaonyesha ukubwa wake, Yanga atarudi kuendelea kuwa mdogo.
Tumalize na hilo au una la kuongezea?
Sawa, unajua siku zote naongea ukweli. Unajua meli ya Titanic? Hawa kina William hawa wanakaa kwenye vyombo vya habari kuitetea Simba. Ni timu gani inapigwa goli 5? Ndugu mwandishi wa habari, timu gani inapigwa goli 5 afu unakuja kuisifia? Wewe ni timu afu umesajili au unajiita timu klabu bingwa afu unapigwa goli 5 bado na huyu hapa ni sawa na meli ya Titanic, wale watu wanakufa, watu wanapiga magita tu. Tubwi, tubwi, watu wanafurahi, ndio huyu hapa hapa. Sasa Simba inapigwa goli 5 na Yanga, alafu bado nakuta kuchukua Simba, si Simba. Simba hamna chochote ndugu mwandishi wa habari, na Simba itafeli maisha yake yote. Hamna lolote na Simba itafungwa kama mimi mzunguko wa kwanza. Yeye alikuwa ni mgeni, nimekuja kwake nikampiga 5, nilikuwa mwenyeji. Je, mzunguko wa pili si nitampiga goli 8? Na nawaambieni Mashushi TV, mimi ndo Baba Rabiat. Ukweli naowaambia, Simba kama Simba ichukui ubingwa sio leo wala sio kesho. Da Yanga Afrika inakaa kileleni. Labda
Na kichukua ubingwa.
Simba huyu, Simba huyu achukua ubingwa mbele ya injinia mwenye akili timamu.
Kufanya nini?
Akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Tukiangalia Aziz Ki, limguu moja la Aziz Ki la kushoto sasa na kikosi chote cha Simba.
Sasa tukufanya nini akichukua ubingwa?
Simba hawezi kuchukua ubingwa. Simba akichukua ubingwa, naomba watu wanibebe wanipeleke kwenye gorofa la 3 wanirushe na serikali isiingilie.
Nikushukuru sana.
Hawezi Simba.
Nikushukuru sana.
Simba mbovu tu yani. Si ndio wenyewe. Makina inji.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.